Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Aristote pamoja na IRENE UWOYA, wako kidimbwi wanakula bata.
Yep. Wamesharudi tena. Yaani wamerudi tena. Ilikuwa tu
Sikia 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 Aristote anavyosema.
Kidimbwi. Aristote.
Kidimbwi.
nafikiri ni
Sema jamaa anajua kazi.
Ananogesha. Watu na mimi tu watu wengi wanaenjoy sana kumuona Aristote jinsi anavyokuwa anaongea ongea na nini, anasifia nini, yani ndio maana IRENE UWOYA alikuwa hayuko comfortable, yani kwamba nimekula bata siku ngapi ngapi hivi sipo na Aristote, yani sioni kabisa hata la chakula kiendi vizuri. Kwa hiyo akasema kwamba lazima
Kwa sababu anatakiwa kila bata zinaenda hewani, zile video zinaenda hewani.
kwa sasa hivi kazi imeshaanza rasmi.
Aristote anasema non stop.
Non stop. Yani wenyewe wanakulaga bata non stop. Ogopa sana mtu wa hivyo anakula maisha non stop. Yani siku zote yeye Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne non stop.
Hivi unajua mtu anaambiwa non stop, maana yake ni mwendelezo.
Ni mwendelezo ya hauwezi kusimama yani. Kwa hiyo sasa hivi unakuta hapo wameanza hivyo, tutegemee ruti ya kwenda tena hata nje ya nchi hawa Aristote akienda kula bata hata acha. Na kulingana na Aristote alivyo.
Non stop.
Kulingana na Aristote alivyo, kuna hatari ya kuja kumjibu Wema Sepetu. Kuna mtu alisema kwamba mimi simsaidii chochote Aristote. Koma
Sasa sema labda nimeshaambiwa achana na yule.
achana naye.
Achana naye kabisa.
Kajisahau tu, kajisahau tu. Kuna watu wamepata ubalozi Aristote sasa hivi IRENE UWOYA na enjoy.
Hata ipandisha. Hata ipandisha.
Watu wanapigania ubalozi Aristote. Wakati IRENE huko na enjoy. Sasa hapo linasema nani ubalozi wanapigania? Nani? Labda Wema Sepetu kapata juzi, labda atakuwa ni yeye. Sasa labda amemwongelea mtu mwingine.
Sema leo linapiga dongo alitaji jina.
Sasa hivi aweza kumwacha sasa. Mimi nakwambia atavumilia hata mwezi huu utaisha, hata tatu hivi.
Wengine walichangiwa michango Aristote.
Acha apige dongo. Na hela kazikataa, kumbe alikula 640,000 Aristote. Kwa hiyo maana yake huyu mwamba ni mshikaji fulani ambaye hawezi akakuacha.
Jamani, hebu tuangalie hapa video ambayo Aristote kaweza kuposta akiwa na IRENE UWOYA.
Kidimbwi. Aristote. Ni mwendo wa kidimbwi Aristote. Nani stop, nani stop. Omweti kama maji.
So kama ambavyo tumetoka kuangalia, huyu hapa akaja akasema kwamba utafuteni ufalme kwanza, ufalme wa Mungu, mengine mtazidishiwa. Yesu turehemu.
Okay. Sawa.
Hapo mwingine si kwamba Aristote brother, naomba mimi niwe chawa, sina kazi mjini. Kwa sasa kwamba bwana endelea kutufurahisha ukiwa na IRENE UWOYA. Anasema Insta pachangamke, mengine ni mitihani tu kama mitihani mingine katika kazi.
Sawa. Kwa maana yake wewe sasa tuogopi, asivi ulichoambiwa na kina Wema wakakutishia usiogope.
Usiogope.
Kwa hiyo wewe endelea kutufurahisha, endelea kurusha maneno nini fresh. Lakini kikubwa ni kwamba kulingana na situation ile ambayo Aristote alipitia mpaka akaamua account yake kuimute kwa muda. Kwa hiyo sidhani kama ataendelea kumtukana kuongelea wanawake, si master, yani amtaje mtu fulani. Sidhani kama atafanya hicho kitu. Hata kama atakuwa anaongea basi atakuwa anaongea tu kwa mafumbo pasipo kumtaja mhusika ni nani anayemwongelea.
Huyo amesema kwamba mwenye kazi yake karudi mjini ananogesha hatari. Kwa sababu kwamba mwacheni, mimi nampenda sana, ananogesha kulipoa sana mzee wa range. Kwa sababu kwamba muda mkeo anahitaji haki yake ya ndoa, muda wewe ndo muda ambao wewe unazunguka na wadangaji mjini.
Sio kila muda tu mwanamke anahitaji haki yake ya ndoa. Kuna muda mwingine mwenyewe hahitaji haki yake ya ndoa. So huo muda ambao hahitaji, acha nikapumzike huku kidimbwi Aristote. Kwa hiyo watu wanapenda, mke wako unakaa naye saa ngapi? Anakaa naye sana. Kila sehemu tulikuwa tunamuona yupo naye juzi kati hapo kipindi cha sakata hili nini alikuwa na mke wake.
Alirudi kwa mke wake kwa sababu alikuwa likizo yote, yani manake hapa ni sasa mwanajeshi ametoka vitani.
Akawa anamsifia mke wake. Kama vile alikuwa likizo. Amekuja kidogo kupumzika na familia. Kwa hiyo hapo alikuwa na mke wake nini, ndio maana siku ile ya Mahaba ni nini Mlimani City alisema kwamba Mke wake alimzuia, sitaki leo mume wangu pige makelele. Diamond kama Diamond. Lakini yeye siku alikuwa nesi alikuwa anatamani moyo anasema, si yani watu wanatoa hela afu nikaa kimya hivi. IRENE akaenda kutoa pesa pale kwa kiwa nimba Khadija Kopa. Yani nesi alikuwa anaangalia sema, sisi niongee. Aliruhusu sasa nikaongea hata kidogo basi kwa IRENE wao anatoa pesa. IRENE ameamka. Na hisi ukumbi mzima ungecheka. Umerudi tena. Mimi ningejitoa tufahamu. IRENE umerudi kwa kasi.
Na ningejikusanyia na sifa eti
Yani sana mle yani kwa hii siku nilikuwa siku ya kuoshea.
ningeamka tu ghafla.
IRENE ameanza kazi. Anatoa pesa kukimtuza Mama Khadija Kopa Aristote. Kwa hiyo ingekuwa ni hatari sana.
Sasa Sasa kwamba pombe bila Aristote Uwoya hawezi kunywa, anajifanya fala, kumbe anakula mzigo. Ana maana gani? Pombe bila Aristote Uwoya hawezi kunywa, anajifanya fala, kumbe anakula mzigo. Maana yake nini?
Sijaelewa hapo kwenye kula mzigo.
Huyu mwingine sasa kwamba anasemaje, watu washazeeka basi tu,
Wanani hao?
labda Uwoya umri umeenda.
Ni umri umeenda. Lakini pesa ipo.
Sasa kwamba unamuacha mkeo unahangaika na mademu za watu, fara sana wewe. Sasa kwamba hivi akitaka kukojoa bosi wenu ana choo chake au anaenda kwenye vyaote tu, maana mwe.
Sasa enda kwa wengi, enda kwenye public.
Sasa kwamba unajisikiaje kuwa chawa wa mama?
Sio mbaya. Si hela, kwani unajua kikubwa ni pesa eh? Yaani hao mengine yenyewe mnaongea, lakini kikubwa tunachoangalia ni pesa. Unapata pesa. Yaani mimi pesa, uogope kufanya kazi kwa kazi fulani kwa sababu eti sisi ni mwanamke unafanya kazi kwa mtu ambaye hata katoto kadogo kama kwa ajili. Hela wewe, pesa yaogopa sana.
Tumeelewa sasa kwamba wanaongea mengi lakini
Bosi ni hela.
kwa sababu kwamba hayo mambo ya kusifiwa ndo anaoyapenda Uwoya, alimisi sana. Kwani outing mpaka matangazo, ila wote wamekutana makubwa jinga.
Wache no enjoy bana. Yaani IRENE umsema yule jamaa kwamba pombe haipandi pasipo Aristote. Yaani pombe akiwa anakunywa kavya haipandi. Yaani hapa ingekuwa Aristote ananogesha hivi. Isingekuwa raha sana.
Kwa sababu kwamba uwe unamchukua na mke wako asije kulia na vikao, akaja mtoto akafanana na Mwijaku.
Usije kulia na vikao. Manake mke wake asije kulia na mkeo. Asije akalia na mke wake, mtoto amefanana na mja kwao.
Uwe unamchukua na mke wako usije kulia na vikao, akaja mtoto akafanana na Mwijaku.
Manake unamwacha mkeo afu anakuja anaanza kutembea na washikaji wengine. Okay.
Kwa sababu kwamba Aristote ndo maana IRENE Uwoya anakumisigi walai.
Na mambo yako special. Special event. Uko vizuri sana.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.